Open Day ni siku ambayo tunakaa sehemu hadharani kukutana na wananchi kuwaeleza utendakazi za koti.
Shughuli hii ni nzuri kwa jamii ili wapate ile taarifa, manake wengi wao hawajui jinsi ya kupata haki zao ama kupata haki wakati wamekosewa na wenzao katika jamii, wanaishia kumaliza kiwao kiwao. So, kwa hivyo siku hii ya leo wameweza kuelimishwa jinsi ya kuwasilisha kesi pale kotini na ofisi gani inahusika na kazi gani.
Highlight of the day ama kitu ambayo ilifana sana leo ni kwamba shirika la MUHURI liliweza kupeana tarakilishi ama laptop na modem na webcam kwa maafisa wetu wa Alternative Dispute Resolution. Alternative Dispute Resolution ni timu maalum ile ambayo iliteuliwa na Court Users Committee ya Mpeketoni ili waweze kusuluhisha kesi wakiwa nje, na ofisi yao ilifunguliwa rasmi na Jaji Mkuu Martha Koome ambayo inaitwa Ukumbi Suite. Na kutokana na utendakazi wao, kesi zile nyingi ndogo ndogo zikiwemo kesi za watoto zimeweza kusuluhishwa.
Tulipokuwa tukianza tulikuwa na uzito na katika mambo ya kuformulate, lakini kikundi cha Kiunga Youth Bunge walitusaidia na masomo, walitusimamia kutufundisha jinsi ambavyo tunavyoweza kuendelea na ADR. Pia walitupatia vifaa ambavyo tulivihitaji pale ofisini katika koti yetu ya Mpeketoni. Wamekuwa pamoja na sisi pia, na pia MUHURI wameingilia kati na wamekuwa wa msaada zaidi. Wametuita katika semina tofauti, wametusaidia, wametuelekeza pia kuwafundisha wale ambao pia wako mashinani na hawajafikiwa na shughuli hizi za ADR ama njia mbadala za kupata haki. Na leo wameweza kutupatia vifaa vya kisasa ambavyo ni vya kidijitali kutusaidia kuweka vitu vyetu pamoja, kuweza kukusanya kesi zetu ambazo tunazozifanya, kuziweka pamoja na kuweza kuzipeana zikiwa katika umoja.
Faida yake hii mambo ya ADR ni kupunguza msongamano wa kesi kwa muda mrefu kotini. Kwa hivyo hizi ni mbinu mbadala ya kutatua mzozo. Kwa hivyo kitu ambayo tumefanya kwanza, inapunguza muda ya kesi kwa sababu watu wakienda kwa hizi ADR muda mwingi haiendi, gharama inapungua. Vile vile pia tunafanya process ya mediation kupatanisha pia watu, na pindi tukipatanisha watu, watu pia watakuwa na ile furaha na ushirikiano ya hali ya juu zaidi.
Kumekuwa na mizozo mingi ambao huwa tunapambana nayo, especially mizozo ya ardhi baina ya wafugaji na wakulima. Kuna pia mzozo ya watu kuingia kwa ardhi za serikali na vitu vingine, lakini kupitia kitengo cha ADR kimesaidia sana kutatua mizozo kama hayo. Tumekuwa na cases kadhaa ambao kama serikali ya kaunti ya Lamu tumeweza kuhusisha ADR ili kutatua.
Nina furaha sana kuona kwamba tumeweza kusupport center ya ADR ya kutatua migogoro kwa njia mbadala ambayo iko pale katika koti ya Mpeketoni kwa equipment ya digital ambazo wataweza kufanya ripoti zao, zile laptop ambazo wataweza kuzungumza na watu wakiwa mashinani mbali kupitia virtual, na pia wataweza kuinteract na zile center zingine ambazo ziko katika Kenya hii za mediation.
Mwaka uliopita tulishughulikia zaidi ya kesi 38, na Januari hii tu tumeshughulikia kesi ambazo ni 9. Kwa hivyo tunaenda vizuri. Mwezi huu wa pili pia tuna kesi kama nne ambazo tumeshughulikia na kuna zingine 6 ambazo zinatungojea tuzishughulikie. Zote zinatoka kwa koti, polisi na kwa ODPP.